Kulingana na utafiti tuliofanya ni wananchi wanakiri kupata taarifa wanapokwenda katika sehemu mbalimbali za utoaji wa huduma. Kwa mfano wakienda kwa watoa huduma ya maji, asilimia 44 wanaulizia taarifa na miongoni mwao asilimia 42 wanapata zile taarifa. Kundi ambalo lilikuwa na idadi chache tu ya wananchi ambao wanapouliza taarifa wanashindwa kupata taarifa ni vyama vya kisiasa, ambapo asilimia 30, takriban asilimia 30 wanaomba taarifa, lakini asilimia 13 tu ndo wanaweza kupata. Kwa kama asilimia 27 wanakuwa hawajapata taarifa katika vyama vya kisiasa. Lakini kwa ujumla afya, maji, mashuleni, wanapoomba taarifa wanapewa taarifa. Sasa taarifa wanazoziomba hatukuliingilia hilo kwa undani zaidi. Dhana ya wakati nadhani ni dhana ya muhimu sana, na tuliangalia katika utafiti huu. Tuliwauliza Watanzania wanahisi ni muda gani, kulingana na makadirio yao, ni ndani ya muda gani wanapaswa kupata taarifa, na utafiti wetu unaonyesha dhahiri kwamba kuna makundi mbalimbali yanatoa mida tofauti. Kwa hivyo hakuna muda uliotengwa kwamba ndani ya muda fulani wananchi wanapoulizia taarifa wapate, na hiyo inadhihirika kabisa katika matokeo yetu ya utafiti. Nadhani hapo hilo linaeleweka, manake mswada wa takwimu hasa ni dhana ya kukusanya na kupublish matokeo ya takwimu, lakini ukanganyiko kidogo uko katika mswada wa Access to Information na Media Services Bill, ambapo moja inaangalia ni mswada wa upatikanaji wa taarifa na pili ni mswada wa vyombo vya habari. Nadhani hivyo vitu viwili ndio vinakanganya kwa kweli. Nadhani jambo la msingi lilojitokeza hapa, tuliwauliza, tuliwapa vipengele ambavyo vingeweza kuwepo katika mswada huu, na sehemu kubwa ya wananchi wanaonekana kuwa na nia ya kuwa na mswada ambao utakuwa na misingi ya kuwa hold accountable ama kuweza kuwachukulia sheria viongozi wa serikali ambao wanashindwa kuwapa taarifa pindi wanapotaka kupata taarifa. Asilimia 47 walisema kwa kweli hilo ndio jambo la kutilia msisitizo zaidi. Nadhani na sisi tunavyozidi kuchambua mswada huu wa upatikanaji wa taarifa, tutaangalia kwa undani zaidi kuangalia haswa kama haya yamezingatiwa.